Usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment Bosca TV ili uweze kuwa wa kwanza kupokea na kupata taarifa mbalimbali. Hii ni Bosca TV, Pride of People.
Dhidi ya KMC, ushindi wa magoli 2-0. Yanga imebadilika sana, mbali tu ya kushinda lakini inaupiga mwingi.
Ya, na binafsi mimi ni moja kati ya vitu ambavyo nafikiri kocha Nabi pamoja na benchi lake la ufundi naona wamekuwa wanafanya katika tuseme katika ubora mkubwa. Kitu cha kwanza kwenye team selection, ukiangalia tangu season imeanza, nafikiri kwenye mechi zote ambazo Yanga imecheza kikosi kilichokuwa kinaanza karibu ni kile kile, hakijabadilika.
Hakijabadilika sana.
Kwa hiyo unaona kabisa kwamba mwalimu alikuwa anajua timu imepokea idadi kubwa ya wachezaji wapya. Ili uanze kutengeneza mazingira ya kuwa na muunganiko, ni vizuri kwanza kustiki na watu wachache ambao watakuwa wanacheza mara kwa mara ili kuangalia ni namna gani watazoeana. Kwa hiyo ameanza kwanza kwa kutengeneza msingi wa timu, alafu baada ya hapo wachezaji, maingizo mengine ambayo yapo yatakuwa yakiingia kwa kuangalia kadri nafasi inavyoweza kupatikana, ndivyo ambavyo unatumia pale ambapo kunakuwa na umuhimu. Kwa hiyo hili ni eneo la kwanza ambalo nafikiri mwalimu amefanikiwa sana kwa kuchagua watu fulani wachache ambao atawatumia kwa asilimia kubwa ili wampe kilicho bora, na kweli imekuwa wanampa kilicho bora, na kila siku zinavyokwenda ule muunganiko wao umekuwa unazidi kukaa katika hali nzuri. Tazama namna ambavyo Kibwana Shomari ametoka kutoka upande wa kulia anatumika kama fullback wa kushoto, lakini kwa sababu na yeye amekuwa na mfululizo wa kutumika kwenye ile nafasi, amekuwa anaizoea sasa hivi, wala sio issue tena kwake. Ameshaizoea, anacheza katika ubora, japokuwa challenge pekee ambayo huwa inamsumbua ni yale tu matumizi ya mguu wa kushoto katika kupiga cross, ndio kitu pekee ambacho wakati mwingine kinaonyesha uhalisia wake kwamba yeye ni fullback wa kulia na sio wa upande wa kushoto. Lakini maeneo mengine yamekuwa akifanya vizuri sana, na nadhani naweza kusema kwa mchezo wa leo, kama si Yacouba kuwa na siku mbaya kazini, inawezekana Yanga walikuwa na nafasi ya kushinda hata magoli 5 zaidi ya haya mawili ambayo
Kila siku ana siku mbaya yeye tu,
no, mimi sio, huwezi kusema kila siku ana siku mbaya Mkazuzu, kwa sababu last season,
Au ndio uwezo wake?
au ndio uwezo wake? Kwa sababu Yacouba ni yule yule, unajua.
Ndio uwezo wake.
msimu uliopita alikuwa ndio top scorer wa Young Africa.
Ndio uwezo wake.
Wachezaji wa namna gani ambao alikuwa akishindana nao Njenge? Msimu uliopita inawezekana tulimuona bora.
Sasa sitaki kuzungumzia ubora wa Yacouba kwa kukompea na wachezaji wengine ambao wamekuja wapya. Nazungumzia Yacouba kupoteza nafasi. Ndio maana nimesema siku mbaya kazini, kwa sababu sio kweli kwamba Yacouba hafungi kabisa. Alifunga magoli karibu 8 sijui msimu uliopita. Sio magoli machache kwa mfumo wa ligi yetu. Kama mfungaji bora anafunga, anapata ufungaji bora akiwa na magoli 15 16, maana yake mwenye magoli 8 kafunga nusu ya magoli ambayo mfungaji bora amefunga.
Okay.
Sio level ndogo, hasa kwa Yanga namna ambavyo ilikuwa msimu uliopita. Kwa hiyo sitaki kumpuuza na kusema kwamba eti ndio uwezo wake. Naamini alikuwa na siku mbaya kazini na ndio maana alipoteza nafasi nyingi, lakini kama angekuwa makini, tafsiri yake ni kwamba Yanga wangeweza kuvuna idadi kubwa ya magoli, na ni kwa sababu pia KMC nao nafikiri ndo imekuwa ndio mfumo wanaouamini zaidi. Wanacheza sana mpira wa wazi KMC, yani hawajawahi kuonekana wakicheza game yoyote kwa kujihami, kwa kujilinda, kwa kucheza kwa tahadhari nyingi. Mara nyingi wao wakiingia wana flow bila kujali ni aina gani ya mpinzani ambao wanakutana naye. Kwa hiyo ni kwa namna gani timu inatumia vizuri nafasi zake ilikuwa ndio kitu pekee ambacho kinaweza kuamua mchezo wa leo. Kwa Yanga nafasi mbili za mapema wameweza kuzitumia, wanashinda. KMC nafikiri hawakuwa na uwanja mpana wa kupata nafasi nyingi, na hizo chache pia hazikutumika vizuri, wanaacha pointi zote tatu. Songea.
Tukisema KMC alishtukizwa
Kushtukizwaje?
kafungwa goli za mapema, kwa sababu tumekuja tukaona hata mfano kipindi cha pili hakucheza vibaya sana. Yaani ukitoa zile dakika 30 za kwanza, baada ya hapo KMC walibadilika na wakaanza kucheza vizuri, ukaona kabisa hawa ni washindani,
Makocha wengi duniani siku hizi kimfumo, ukijaribu kuangalia, huwa wanatumia zile dakika 15 za mwanzo, kwa sababu mara nyingi dakika 15 za mwanzo kisaikolojia anasema wachezaji wengi wanakuwa ndani, yani uwanjani kimwili, kiakili wanakuwa wanajiuliza mechi itakuwaje, yani na wenyewe wanaenda kuuskani uwanja.
bado hawajaingia mchezoni.
Sasa wakati unaskani uwanja, mwenzio anatumia zile nafasi vyema, lakini mimi siamini kama ni inawezekana ikawa ni plan, lakini aina magoli alofungwa inaweza akawa ni magoli ya jitihada na nafasi ambazo zilipatikana kwa wakati ule. Jitihada za Feisal Salum mwenyewe, upigaji wa mashuti yale, nafasi aliyoipata, Lakini pia unaweza ukajaribu kuona weakness ambayo mwalimu wa KMC aliingia nayo leo. Kwa maoni yangu, unapokwenda kucheza na Yanga ya sasa ambayo Feisal anakuwa huru kwenye kucheza, yani hadefend, anakuwa tuseme anakuwa na free role kwenye kushambulia zaidi.
Kushambulia
Alafu nyuma kuna Khalid Aucho, lakini pia kuna Yannick Bangala. Maana yake hiyo Yanga ina strength kwenye eneo la kiungo. Unachopaswa kufanya wewe ni kupambana naye kwenye eneo hilo la kiungo. Sasa idea ya mwalimu wa KMC kwenda na Hassan Kapalata ambaye ni kiungo mchezeshaji kwenda kucheza eneo la ulinzi ilikuwa ni kukaribisha zaidi mashambulizi, kwa sababu kiungo ambaye umemweka hakuwa aina ya kiungo ambaye atamtisha Feisal Salum kwenye kuwa huru. Tazama alivyoingia Masud Abdalla Kabaye, alikwenda akawa anafika akawanyima uhuru akawanyima uhuru Yanga ambao muda mwingi katika ile eneo walikuwa muonekana walikuwa bora zaidi, hususan katika eneo la umiliki wa mpira.
Kabaye akabadilisha mchezo.
Tazama namna ambavyo Khalid Aucho na Yannick Bangala walikuwa wanaelewana. Sasa ile kugongeana ile ya PSG, sasa ile kwamba wachezaji kuelewana ndio kitu ambacho kimekuwa bora sana kwa Yanga.
Kwa hiyo Aucho na Bangala wao wanagongeana sasa.
Bangala wanagongeana, hawana shida.
Sawa.
Tazani mapacha, kumbe amekutana Yanga leo. Kwa hiyo unaweza ukasema moja kwa moja changamoto kubwa kwa eneo la Yacouba Songne. Yacouba anacheza anavyotaka na sio inavyotakiwa hivi karibuni, kwa nilivyokuwa namuona, kwa sababu nahisi bado anaamini yeye ni mchezaji bora kwenye kikosi. Katika movement ambazo kipindi cha nyuma alikuwa akienda akipiga shuti akikosa, wanasema bahati mbaya. Sasa hivi timu ina wachezaji wazuri, unapaswa ucheze na wenzio 1-2, ucheze 1-2. Ni tofauti na ile kwamba unapaswa mwenyewe sehemu ambayo ulipaswa kucheza na wenzio hauchezi na wenzio.
Na wenzake, sawa.
Na wenzake anacheza anavyotaka, sio inavyotakiwa.
Na mimi nakuunga mkono kwa sababu wakati mwingine katika kucheza kwa mchezaji inawezekana kama atatambua kwamba ana changamoto hiyo, maanake yeye awe mchezaji wa squad au mchezaji wa timu. Sawa, faida yake ni kwamba ana mikimbio mizuri. Faida yake ni kwamba anaweza akapunguza mchezaji mmoja au wawili katika eneo ambalo yupo. Kwa hiyo tafsiri yake ni ndogo sana kwamba yeye ajiweke zaidi katika mlengo wa timu pasipo kujiangalia yeye kama yeye ni mchezaji mkubwa anaweza akafanya lolote wakati wote ule. Akiweka hiyo itamfanya arejee taratibu kwenye kikosi na kuweza kutuliza akili yake katika nafasi ambazo tulikuwa tunategemea yeye kama top scorer, nafikiri uzungumza wewe au Njenge msimu uliopita, basi akawa anatumia nafasi hizo vizuri kwa sababu akili yake imetulia na anaamini kwamba ni timu ndio ambayo inamfanya wakati mwingine
Msimu uliopita.
Awe bora.
akatengeneza nafasi au akawa bora.
Na kuna watu hapo hapo wanakuja na hoja, yani ukimwona Yacouba namna ambavyo anacheza, alafu mchezaji kama Heritier Makambo ambaye watu wengi walitarajia moja kwa moja anasimama pale mbele kutokana na kile ambacho labda rekodi yake alipopita Yanga na nini, lakini umeona kocha mara nyingi anachagua kuanza na Mayele, yeye anaanzia benchi. Inawezekana hawachezi nafasi sawa, lakini wanafikiri kama pia Makambo hastahili kukaa benchi.
Mimi nafikiri Makambo kwa